Anafaa atoe sacrifice.
Sisi tunajua.
What? Hebu hey, mnasikia hiyo? Ati alikuwa atoe nini?
Atoe sacrifice nani?
Sacrifice.
Hivyo ndio mliambiwa. Akishatoa sacrifice.
Walipeleka hiyo 4 milioni huko pole pole tu.
Mimi najua ile sacrifice walitoa, ile sacrifice walitoa ni ile 4 million ambayo mlipeleka huko. Kuna kuku ambayo mlichinja, na hiyo kuku ilikuwa mtu akufe na
Hello there, if you're new here, my name is Imani and welcome to my YouTube channel. And thank you for being here and kindly consider subscribing na nita appreciate sana sana sana. And if you are a returning subscriber, thank you so much as well. Yeah, so ukiangalia hapa niko na Esther, niko na Mr. Mwangi, Daktari, Mr. Kamau over there na Irene na ukiona kuwa daktari yako hapa unajua kuwa kila kitu kiko sawa. Na ukweli unaendelea kujulikana polepole na we really appreciate that, daktari. Thank you so much. Yeah, and we believe that the solution is closer than ever before. And we really thank God for that because now we feel like at least kila mtu ataweza kupata haki yake. Yeah, and that's why we are here, kuhakikisha kuwa kila mmoja anapata haki yake. Yeah.
Sasa daktari, vile huyu mama amekuja hapa mwenye mnasema Esther sijui Masamba, sikuelewa hiyo kitu. Ameenda na amekataa. Sasa tuta what next?
Huyo mama hakuna kuenda ambaye ameenda. Mimi unajua, mimi najua vile ambavyo nafanya kazi yangu na huyo pamoja na Michael, yani kama kuna mtu yote ambaye alihusika, hata kama si hao wawili na huyu Esther ambao alihusika kula hiyo pesa, kila mtu ataadhibika na kila mtu atarejesha hizo pesa, hata kama ni shilingi 5, pesa yako utapata. Nilikuhakikisha kwamba pesa yako utapata na nyumba yako utapata, kila mtu atapata haki yake.
Wakuje. Wakuje. Huyo Michael sasa ndiye tunataka saa hii. Sababu huyo ndiye Esther anasema alimpatia pesa.
Na amekataa.
Na sasa yeye anakataa.
Na huyu Michael
afutwe hapa akuje. Hata kama ni kufutwa akuje hapa na huyo.
Lakini hata kabla niseme sababu ya kuvuta, manake nimewavuta wanakuja. Huyu Esther unajua asikii. Mimi najaribu kumadvise kama dada, nimwambia kwamba wachana na mambo ya giza. Mambo ya giza hata kusaidia kabisa. Mambo ya giza itakurudisha tu nyuma, itakushikilia tu kwa siku mbili tatu na iporomoke, na ikiporomoka inaporomoka kabisa.
Sasa ni mambo ya giza gani? Mimi ni sahi niko mkweli kabisa. Sasa huyo mama ndio nimeona sasa pia yeye ameanza kunichezea.
Kubali ufunguliwe.
Sasa mimi hata sijui ni hata
Hebu nikuulize, wakati ulienda huko, wakati ulienda huko,
lakini ni kama hutaki
mimi nimekubali.
Wakati ulienda huko, ulienda huko kufanyia nini hawa? Wachana na mambo na pesa sasa. Hawa ulienda kuwafanyia nini? Hizi familia mbili.
Bibi ya Kamau umemfanyia nini? Unaona bibi ya Kamau hapa?
Huyu anasemaga
Bibi ya Kamau.
Unataka kutuua.
Bibi ya Kamau
anasemaga wakati wote hakuna kitu anaelewa, hakuna kitu anajua. Ameadhibiwa mara 20 hapa na sijui I don't understand. Tafadhali.
Sijaadhibiwa kwa ubaya, lakini hakuna kitu nimepangia mtu yeyote.
Kama Firauni hii hata unaweza shangaa na hii.
Wewe unaweza pangia mwanadamu mwenzako ubaya
Acha hiyo tulia kwanza. Acha kwanza nimevuta hao watu wakuje kwanza ni deal na wao. Hebu Michael, habari yako? Uko salama?
Hapa hapa umtupatie pesa zetu.
Hebu kaeni hapa.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Huyu anavaa kae hapa.
Tulia. Unaona? Hebu nikuulize. Wewe unamjua huyu?
Huyu Michael.
Ongea na sauti, ongea na sauti.
Michael yeye simjui.
Huyo hamjui?
Ah ah.
Michael unamjua?
Ati hujui Michael tena?
Najua Koi.
Unamjua?
Najua Koi.
Unamjua kama nani?
Tunafanya kazi na yeye.
Mnafanya kazi na yeye. Mnafanya kazi gani?
Kazi ya mashamba.
Okay. Wewe unasema nini? Haumjui?
Michael simjui mimi. Eh. Sasa naona umeanza kuleta sasa ukora.
Kwa nini unijui?
Huyu ni nani anajua?
Sasa umekuwa
Hawe hatufanyangi biashara na wewe ya mashamba wewe. Wewe Koi wewe.
Amechanganyikiwa huyu.
Tunafanya kazi na wewe
Unafanya Michael mgani?
Hebu tafadhali.
Huyu si huyu Michael mnafanya kazi naye.
Umeona
Sasa umeanza kuruka hadi umeniona.
Okay, okay. Okay. Mnafanya kazi pamoja. Sawa.
Tunafanya kazi pamoja.
Okay, nataka muweke hapa 14 million, mimi ninataka kuenda. Wekeni hapa pesa ya wenyewe.
Ile nguvu imekulete hapa ndio itafanya useme maneno yako.
Wekeni hapa pesa. Wewe na wewe wekeni hapa pesa, nataka kuondoka hapa.
Wewe pesa pesa ilienda wapi?
Maanake ndio tumetukalisha hapa.
14 million ilienda wapi? Wewe ndio nilipatia mambo ya mashamba ya shamba.
Hiyo pesa ulipewa?
Ununue shamba.
Mimi ulinipatia Michael.
Hakuna pesa alikupea?
Pesa.
Hakuna pesa alinipatia.
Michael, ulipea nani pesa?
Kumbuka, nilipatia Koi pesa.
Hmm?
Nilipatia Koi.
Kuna pesa ulipewa? Kwa maana unajua mimi sipendi, unajua mimi naitwa Daktari na Mwanga. Na mimi kazi ambayo naifanya ni kazi ambayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila mtu apate haki yake. Na niko hapa kuweza kuhakikisha kwamba mali za wenyewe zimerudi. Kama hutaki kama unataka tu usalama.
Kwa nini unijui?
Mumeita huyu Michael, huyu mumemuita nani?
Unijui?
Wewe.
Ai,
daktari, kitu moja ninaamini, tafadhali mahali tumefika
Mimi sijui Michael.
Hujui Michael? Na uongee kwa sauti.
Mimi mambo yote niliachia Koi.
Hakuna pesa amewahi.
Koi ndio niliachia maneno mambo ya shamba. Nipatie hiyo pesa.
Daktari, unasikia?
Nipatie hiyo pesa anunue hiyo shamba.
Daktari, hebu fanya kazi yako.
Unajua ametoka hapa na kiburi akisema kwamba akisema ati ana
mambo ya pesa, Mimi najua.
mambo ya shamba.
Kwa hivyo hujui mambo na pesa kabisa.
Hakuna.
Hakuna shamba umeuziwa, umejaribu kuuzia hawa?
Hapana, hakuna.
Mimi sasa imefika mahali ambapo mimi sitaki kuongea tena.
Msichana anaitwa Koi.
Sawa, lakini mimi sasa imefika mahali ambapo sitaki kuongea tena. Imefika mahali ambapo kama mtaki kusema ukweli, itabidi sasa nimefanya kazi yangu sasa. Manake
Nzuri ni Sasa unajua hiyo
daktari.
Tumefuatilia kitu moja wanadanganya.
Pesa wewe Kama
utaniadhibu ama ni huyu?
hiyo swali usinifunze kazi, usinifunze kazi venye mimi nafanya kazi. Mimi najua vile nafanya kazi.
Hapa tunamaliza.
Mimi nafanya kazi.
Tunamaliza ukura yote hapa.
Mlete pesa, mlete pesa. Tokeni hapa, Amkeni hapa, mwende Hapa mchezo mimi naona Na nyinyi hapa.
Walete pesa. mlete pesa. Mlete pesa.
Hebu leteni pesa.
Mnaona ni kama najua kuna nini hapa.
Walete pesa.
Mimi unajua nimewapea nafasi waongee, lakini sasa hawataki kuongea. Wanaona ni kama mimi nafanya hapa mzaa. Mimi unaona nafanya hapa mzaa.
Wewe Koi pesa iko.
Mjadiliane muone venye mtaleta hiyo pesa.
Muone vile hii pesa itatoka.
Pesa mtatoa.
Nipatia Koi pesa ya shamba, pesa ya shamba, ununue shamba.
Pesa alinipatia.
Hakuna pesa ulipewa.
Ukanizungusha hivi
hakuna pesa ulipewa wewe.
Na inaonekana
Unaniangalia nini? Hakuna pesa ulipewa.
Ameletea
Hakuna pesa alinipatia mimi.
Michael, hakuna pesa ulimpea pesa ngapi?
Niliamini huyu, anunue shamba. Niliamini huyu.
Ulimwamini na ukampea pesa ngapi?
Tunafanya kazi na yeye, kazi ya mashamba.
Acha kutudanganya, pesa mnakula na huyu.
Mtalete
Pesa mnakula na yeye.
Kula pesa zao. Mimi mnajua hata hizo pesa
Usijifanye hapa ati yeye ndiye ulipea pesa. Na yeye anasema hakujui.
Kazi.
Mnakula nyinyi wote.
Unajua nimekupa nafasi uongee, umeshindwa kuongea. Umeshindwa kuongea.
Toa pesa.
Nikwambie Nimekulete hapa.
Toa pesa. Toa pesa tafadhali. Koi, toa pesa. Pesa ya shamba utoe. Nilikupatia pesa.
Mnanipeleka aje ukora ukora na shamba yenye
Esther, pesa iko na huyu.
Pesa iko ama iko?
Pesa iko na huyu.
Ama ulipewa?
Moja niuze nipeane pesa za wenyewe.
Hiyo saba ulinunua ulionyeshwa wewe huyu
Si nilipelekwa na hadi na huyu mkora wake sasa hata
Wewe, mimi najua pesa ulikuwa na mpango wa kula na huyu. Iko wapi?
Iko na huyu.
Iko na wewe?
Iko na Koi. Pesa iko na Koi.
Iko na wewe ama iko?
Michael ametuzungusha.
Sema iko ama haiko?
Hapana Esther.
Iko ama haiko?
Sio mimi.
Hakuna pesa.
Unaona sasa watu wanaleta mzaa kwa
Huyu mwenye maneno yote ni huyu.
Kama hataki kuongea, wacha akae hivyo. Kama hataki kuongea wacha akae hivyo. Hebu oya ongea tunakusikiza.
Pesa iko. Lakini ile chaba tulipata si halali. Pesa iko lakini shamba yenye tulipata si halali.
Aya, mmesikia ile kitu nilikuwa nawaambia?
Pesa iko.
Na pesa iko wapi?
Iko wapi pesa?
Tutarudisha.
Iko wapi pesa?
Kuna mwenye tulipatia.
Pesa ngapi kwanza?
Alafu hiyo 10 million.
Tulisema
10 million.
Ulibaki na 4 million.
Nimpatie yote 14 million.
Hapa iko.
Unajua mnaleta mzaa kwa kazi yangu mimi.
Hiyo milioni 4 yote sijui. Nimpatie Koi pesa yote.
Ulimpatilia wapi?
Yeah?
Ulimpea mkiwa wapi?
Sasa
Tulikuwa mahali.
Utaelewa si mchezo uko hapa.
Haya, amka, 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 amka kila mtu.
Huyu madamu mnaita Koi hapa.
Amka kila mtu. Amka kila mtu.
Ataelewa sasa.
Kila mtu zunguka mara tatu.
Si mchezo daktari ako naye hapa.
Wewe na wewe. Haya, mniangalie. Kaa pale. Na wewe ukae pale. Kila mtu akae chini kwanza. Najua mnaniona ni kama mimi niko hapa kufanya mzaha na nyinyi. Si ndio? Mnaniona ni kama mimi niko hapa kufanya mzaha.
Wanaona ni kama
Songa karibu, songa karibu.
Huku.
Songa karibu.
Na ule mkono mwingine pale.
Songa karibu.
Ama uende kwa watasikanisha huo ukora mara ingine, wacha wakae mbali.
Kaa pale na
Songea huko.
Songa huku kwa hii daktari hii.
Kwa mwenzako.
Na ujue wewe Venye tumekaa karibu na wewe, na wewe ndio unaonekana ndio main hapa ya hii maneno yote. Hii shida yote wewe ndio the main character.
Unajua huyu ako na hasira hata anaweza kugonga, anaweza kupiga hapa.
Huyu ndio mwenye mambo yote.
Kama si mimi. Kama si mimi kuwa hapa anaweza kupiga vibaya sana.
Na uchunge, kama si huyu daktari saa hii haungekuwa, wacha nikwambie ukweli.
Ni kweli, ni kweli.
Huyu ni mwizi mkubwa.
Unafikiri
Haya
Unakumbuka alikuwa
umetufurahisha
sasa, okay,
ameiba ile milioni 1
na hawa?
tulieni, tulieni sasa.
tulitumia
Sasa nataka mniambie ukweli. Nataka sasa mniambie ukweli wewe na wewe. Pesa iko na nani na iko wapi? Na ni nini kuna vitu ambavyo mmekuwa mkizifanya hapo na nataka kujua.
Yenyewe pesa ziko, pesa tulikuwa tunatumia na huyu.
Kwani wewe uko na bibi wangapi?
Na nani?
Tulikuwa tunatumia na Koi hapa.
Na Koi.
Hii mtu ni ya wamama tupu.
Kwa hivyo huyu unamjua.
Every side ni mama, pesa ya watu unakula na wamama.
Hii pesa ambayo inasemekana umepewa.
Yaani wewe
Umepewa.
14 million.
unatumia pesa. Nilikupea pesa tununue shamba ama nilikupea pesa mkatumia na Koi?
Yenyewe ni kama kukukoni tulikuwa tunakukoni na yeye.
Mnanikoni aje?
Sio kama sema mulimkoni.
Mnafikiria ni kama aje?
Tulimkoni.
Sema mulimkoni.
Tulimkoni.
Mnanikoni aje? Hiyo pesa unafikiria ilikuwa imetoka wapi?
Kwa hiyo sikubali tulikula pesa, tulikula pesa.
Ati mumekula.
Anaweza kukuwekelea kofi kwanza.
Ati hebu sema kwa sauti.
Tulikula hiyo pesa na yeye.
Okay. Nataka unajua umesema kwamba uko na 10 million. Nataka kujua hii 4 million iko wapi? Najua mimi najua kila kitu, lakini nataka mseme.
Pesa yote nilipatia Koi.
Kwani wewe unapeanga wanawake pesa? Hivyo tu.
Ile pesa
Pesa unakoni mwingine unapea mwingine.
Sikia, ile pesa ambayo ile pesa ambayo mlienda mlipeleka kwa nguvu za giza, mlipeleka pesa ngapi huko na mlipeleka huko zifanye nini?
Anafaa kuuliwa daktari.
Hiyo mambo yote Koi ndio anajua. Nilimpatia 14 million.
Walikuwa wanataka
Pesa yangu kumbe pesa yangu imezungushwa namna hii kwa waganga, kwa watu wote na kwa maraha zako.
Unaekeleanga kwa
Hiyo pesa mlichukua, mlipeleka pesa ngapi?
Ai, daktari, hii maneno tusaidike.
Alileta 10 million, 4 million alipeleka kwa mganga.
Yaani ndio nikuwe mwenda wazimu niache kusumbua hapa na kuuliza shamba.
Wewe tuambie, tuambie.
Nikumbuke kama nilipeleka.
Ndio tulikula na yeye.
Ukumbuke.
Hebu nikumbuke.
Kama wewe ndiye mganga.
Daktari.
Si daktari anaweza kuwa ni mchawi.
Yenyewe 4 million ilienda kwingine.
Huko kwingine ndo nataka Mimi najua, lakini hao watu wengine wanataka kusikia.
Utasema ni wapi? Tunataka kuelewa ni wapi.
Mimi najua ni wapi. Sema hao watu wengine akisikia ni wapi.
Sasa niseme aje?
Ati
Sema mahali kwani hujui mahali ulipeleka hiyo pesa?
Niseme namna gani sasa?
Si ni wewe unajua kwenye ulipeleka pesa. Hai.
Pesa zilienda tu hivyo.
Wapi?
Wapi? Wapi?
Na miguu.
Iende kwa hewa.
Zilikunywa maji. Pesa zilikunywa maji.
Zilikunywa maji.
Anatupandisha hasira huyu mzee.
Vitu zenye unatuambia.
Pesa ilikunywa maji. Ilikunywa maji.
Ilikunywa maji kwa mdomo
Usituambie
Tuseme
wewe.
Tuseme for example.
Sema
Hebu nikuulize, unajua sitaki kurudia maneno. Mimi sipendi kujirudia kabisa. Hiyo 4 million ilienda, manake pesa ambayo ilitoka kwa Esther ikuja kwako ni 4 million.
Yes.
Hiyo 4 million iko wapi? Ilitoka kwa Esther ilitoka ikiwa 14 million na 10 million wewe ndiye ako nayo. Hiyo 4 million iko wapi?
Hizo 4 million tena tulipeleka kwa mganga tukiwa na Esther.
Bas.
Esther kumbuki.
Yaani hiyo pesa yenye ulinipea tupeleke kwa mganga ni ile pesa yangu.
Mlikuwa mnapeleka
Tunapeleka tu pole pole na wewe hiyo 4 million ndio tufanyie.
Pesa yetu.
Pesa yangu ndio ulikuwa unaniambia tuende tulipe, kumbe utoi yako.
Pesa yetu mnazunguka. Mr. Mwangi, mimi nashangaa daktari. Pesa na mama nani Irene. Pesa yetu tumenyang'anywa sisi wote, wamenyang'anya hata bank, wamekopa loan na hii pesa ni kuzungushwa tu
Hebu watuambie kwa mganga walikuwa wanapeleka 4 million wakafanyie nini?
4 million.
Huyu Michael,
Esther kumbuki
Kama si
huyu Michael huyu
tulipeleka 4 million.
tuuliwe.
Sasa hata nakumbuka aje, si nimekumbuka lakini sikuwa najua ni hiyo pesa.
atuambie huyu Michael na Esther. No, kwa mganga.
Kumbe pia wewe
Ni hiyo pesa, ni hiyo 4 million Tulikuwa tunapeleka kwa mganga.
Esther. Unajua mimi sitaki kujirudia rudia. Unajua mambo ya giza ambayo umejiingiza ndani ndio imefanya mpaka bibi ya huyu ni mgonjwa sasa hivi.
Exactly.
Haya mambo, hiyo 4 million ambayo mlipeleka huko ndio inafanya mpaka huyu ni mgonjwa.
Hawa wakiwachiliwa watatumaliza hawa.
Na mimi Na mimi
Na kabla watumalize wamalizike hawa.
Daktari, jua vile utafanya
Na mali yetu iturudie.
Okay, najua vile ambavyo nitafanya kazi yangu. Mimi Imani nikwambie vile ulinitafuta niweze kusaidia hawa, kila mtu apate haki yake. Mimi nitaweza kuwasaidia na kila mtu atapata haki yake. Ule mwenye nyumba atapata nyumba yake, ule mwenye shamba atapata shamba yake, ule mwenye pesa yake atapata pesa yake. Kila mtu atapata haki yake. Na mimi nitaweza kuhakikisha kwamba ile uchafu yote ambayo iko kwa mtu yote ambaye yuko hapa, yote nimeweza kuiondoa na nimeweza kuifinya finya. Kwa hivyo kama unajua bado unatoka hapa na unaenda kwa mambo ya giza, wewe ujue mimi na wewe vita haiishi. Wewe Esther, mimi na wewe vita haitaisha saa hii. Manake najua bado huko.
Bado tu naenda kwa hizo vitu zako. Mimi nitadili na wewe, hautanijua. Ni kama hujanijua vizuri.
Sasa daktari, nilikuwa najaribu kufanya kabiashara. Unajua sasa huyo mganga
Biashara gani ya waganga?
Wewe nyamaza sasa.
alikuwa ameniambia nikimpea 1 milioni inaongezeka inakuwa 2 million.
Sasa biashara yenye ulikuwa
Sasa unaona amekukula pesa ngapi sasa hivi?
Nikupea mbili zinakuwa sasa hata
Daktari.
unataka
mimi sasa
Na ndio maana mimi
kutuadhibu,
hata mimi
naambia watu huko nje.
unataka kutuadhibu ndivyo ufanye biashara.
Na mimi ndio maana nasema, unaona mimi niko hapa nasaidia watu. Wewe mbona huku kuja kwangu kama unataka hiyo biashara niweze kukuombea?
sasa sikuwa nakujua, si nilikuwa nimeonyeshwa huyo daktari mganga huko.
Afaulu.
Ni sasa huyo ndiye nilikuwa naona sasa nikipeana 4 million
Na mkora
Vile hao watu wanatafuta imani wakija niwasaidie, mbona wewe
zitakuwa 8 million. Sasa ningefanya aje?
Esther hakuwa anafuata sheria ya hiyo pesa, ndio
hukuja nikusaidie? Hmm?
Sheria gani? Ama kwa waganga kuna kuanga na sheria?
angefuatilia pesa yake hata kwenye imeenda.
Kuna sheria ambayo waliambiwa na huko kwa ushirikina wafuate.
kwa waganga.
Angefuatilia.
Mungu wangu
Hakuwa anafuatilia sheria yoyote.
Kumbe my friend.
Gani ya mashamba ama ya nini?
Kwa hivyo hata tuko karibu kumaliziwa.
He.
Ilikuwa sheria gani? Mimi nilionyeshwa ya kupata pesa ukipeana milioni 1 unapewa milioni 2. Sasa
Daktari, daktari,
Milioni 2.
Daktari, hapa kuna
ningefanya aje?
sisi
maneno.
Aye mama.
Hapa
wote hapa
Anafaa atoe
kuna maneno.
sisi
sacrifice.
What?
tunajuanga.
Hebu hey, mnasikia hiyo? Ati alikuwa atoe nini?
Atoa sacrifice nani?
Sacrifice. Hivyo
Ndio
Nitoe nani?
Esther.
mliambiwa.
Kai.
Ui.
Akishatoa sacrifice.
Mimi
Ndio walipeleka hiyo 4 million huko pole pole tu.
najua ile sacrifice walitoa, ile sacrifice walitoa ni ile 4 million ambayo mlipeleka huko, kuna kuku ambayo mlichinja, na hiyo kuku ilikuwa mtu akufe, na ndio posa ndio maana mke wako yuko kwenye hospitali saa hizi.
Hapana, mimi naweza leta hapana, na mastermind ni huyu wa hii maneno.
Mr. Kamau. Hapana, Mr. Kamau.
Unauliza kwangu ni nini wewe? Ni nini mnauliza kwangu friends?
Wewe
Mr. Kamau tafadhali.
Hapana, hapana.
daktari,
Haya.
Mimi naweza sema hiyo pesa ikose na mimi nitafute
tunafaa tudiru na huyu
Pesa ni
namna hata nyinyi
jamaa. Mr. Kamau, Mr.
makosa na hakuna mtu anatoa sacrifice.
Kamau, tunafaa tudiru na huyu jamaa.
huyu jamaa ndio mkora mkuu huyu.
Huyu jamaa kama huyu ndiye
This is the mastermind huyu.
Nyinyi mtulie, mimi najua jinsi ambavyo nitafanya kazi yangu.
Ona daktari, elewa my friend, na pesa yote
Hebu wa confess kabisa ile mambo wanafanya, sababu hao wamefanya mauchafu mingi sana.
Kuna
imekuliwa na wamama.
Hebu wa confess.
mambo mingi ambayo iko hapa ambayo mimi naenda step by step.
Hebu waseme hiyo maneno yote.
Kwa hivyo mimi nitaenda step by step niweze kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho kimeweza kupotea kimeweza kupatikana.
Haya, waendelee step by step.
Kwa hivyo mimi niweza kusema kwamba mimi kazi yangu naifanya kwa uharaka na nafanyia kazi mtu akiwa mahali popote. Si unaona mahali mmekuwa nimewadhibu mkiwa mbali? Hmm? Hata hamjui vile ambavyo mmefika hapa, si hamjui?
Hatujui.
daktari.
Unajua vile umefika hapa?
Hapana.
Haujui?
Sijajua.
Mimi naitwa Daktari Namwanga na mimi ndio nasaidia watu na mimi ndio nafanya hii kazi yote na mimi ndio nimefanya uko hapa. Hiyo kujikuna umejikuna ni mimi. Kwa hivyo hiyo pesa utairudisha, upende usipende.
Hey guys. Yeah.
Sisi daktari, unajua sisi tunajuanga iendapo kwa mganga haiwezi rudi.
Itarudi kwa Daktari na Mwanga, hiyo ambayo imeenda huko,
Sasa ngoja. Ndio sasa sisi tunategemea wewe.
hiyo 4 million ambayo imeenda huko itarudi.
Kabisa. Irudi. Kabisa. Kabisa.
Ati endako nini nini itarudi, itarudi. Mimi nataka kuhakikisha itarudi. Na huyo mtu mimi ako kama mtu ambaye mnaenda huko kula pesa, nitadili nako hamtaamini.
Hebu kwanza itiza hii 10 milioni iko na huyu tuione.
Hiyo mimi sijali. Nyinyi tulie, nyinyi tulieni. Mimi najua vile ambavyo nafanya kazi yangu.
Na daktari, kindly utoe hiyo maneno ya kuadhibu familia zetu. Pesa yetu inatuletea shida na inatuadhibu pesa yetu.
Inatuadhibu.
Nyinyi wewe tulia.
He.
Mimi najua jinsi ambavyo nitafanya kazi yangu, sawa? Mimi naweza kuhakikisha kwamba mimi najua jinsi ambavyo nitafanya kazi yangu. Kwa hivyo nyinyi tulieni tu, sawa?
Tunakuamini lakini sasa huyu
Taamini.
Yeah.
Michael daktari ungeniona
So guys, at least tumepata kujua ukweli kidogo na tunaamini kuwa
Ile mkora kubwa wewe.
Huyo Michael ndio unaenda.
tutaweza kujua kila kitu ambacho kinafanywa chini ya maji.
Wewe Mr. Moto kazi yake ni hivi na inawezekana ni network.
Manake tukiwa na daktari hapa, kila kitu ni shwari.
Huyu ako na network ya watu wengi sana.
shida ni huyu Esther.
Hatuna wasiwasi wowote, manake sasa at least we have hope that everything will be okay.
Sababu yeye wewe ulienda ukatafuta, ulienda ukatafuta kama mtu kama haka na unaona tu kanakaa kamchawi. Si unaona? Sasa yule mambo amefanya.
Yeah, so director unaweza cut.
Si anakula hiyo 4 milioni.
Ametafuta mganga mwingine. Ameenda ametafuta mganga mwingine pia.
Amepeleka huyu naye amechukua pesa zangu kufanyisha biashara tu ati
Sasa
Hata ujinga inasumbua mtu, mnapelekea 4 million for
kwa mganga. Mara sacrifice.
anakuambiaje muende kwa mganga na unakubali?
nothing, sio trade, sio biashara mnafanya, sio nini, mtu akule pesa yenyu tu na
Ah,
Huyu
kwa udanganyifu.
sasa ni gani tena?
anakuambia aje muende kwa mganga na unakubali.
Haya.
Wewe unakubali aje?
Na pia Michael wewe pia
Sasa mimi hata huyu ni
Hapana,
wewe.
nani sasa nilioa huyu?
ni vile tu kushangaza.
Mara mshamba za uongo, mara nini za
Huyu ni nani nilioa?
Ni mambo ya kushangaza sana
uongo. Hey,
Unajua
kabisa.
Hey, it's
Ama turoge hawa watu hii mambo
kwa
crazy man.
yote hii.
It's crazy.
utrafiki pia wewe.